Naam kabisa Hilda, na hapa tutazungumza na mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Dar es Salaam, mji wenye idadi kubwa ya watu, miongoni mwa miji yenye idadi kubwa ya watu Afrika Mashariki, ukiachana na miji ile ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na ni lango la waingiao na watokao, kwa maana ya kwamba ni sehemu ambayo kuna uwanja wa ndege mkubwa kabisa wa Mwalimu Julius Nyerere, lakini pia ni sehemu ambayo watu wanaweza wakaja kwa kutumia anga, kwa kutumia maji, kwa kutumia pia barabara. Na hapa ndipo ambapo idadi kubwa ya Watanzania wanaishi hapa, kwa maana ya watu takriban milioni 6 wanakadiriwa kuishi Dar es Salaam. Ni muhimu sana kuona mikakati ambayo inawekwa na mkoa huu wakati huu ambao Wizara ya Afya imewaelekeza wakuu wa mikoa kuhakikisha kwamba wanaweka mikakati ya kudhibiti na kila mkoa una mkakati wa kuhakikisha kwamba wanadhibiti janga hili la Ebola ambalo tayari limeibuka katika eneo la Mubende ambalo linapatikana kule nchini Uganda na kugharimu pia maisha ya baadhi ya watu ikiwemo Mtanzania mmoja, daktari mmoja wa Kitanzania. Tunaye hapa Dr. Rashid Mfaume ambaye yeye ndiye mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, amepewa dhamana ya kusimamia afya, masuala haya ya afya katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Dr. karibu sana.
Asante sana.
Nataka nijue tu kwa muktasari, baada ya kufahamu hizi taarifa, ni lini mkoa ulianza kuweka utaratibu ama kuchukua tahadhari za kukabiliana na tatizo hili?
Sawa, kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Azam TV kwa fursa hii ambayo sisi kama wataalamu na wasimamizi wa mfumo mzima wa afya katika mkoa tunapata fursa ya kuhabarisha umma, kwa sababu mara kadhaa jamii imekuwa ikisema kwamba hatuna elimu juu ya Ebola.
Ndio.
Kwa hiyo kabla sijaenda moja kwa moja kwamba lini tuanza kuchukua tahadhari, ni vyema kidogo kwa muhtasari tu niwafahamishe wananchi kwamba Ebola kama ambavyo imekuwa ikielezwa ni ugonjwa hatari, ni ugonjwa ambao unatokea mara chache, lakini unapotokea ni ugonjwa hatari sana. Na ni ugonjwa ambao unasababishwa na virusi aina ya Ebola virus, na dalili zake kwa haraka haraka ni kwamba unapata homa ya ghafla, homa kali sana.
Ndio.
Homa kali sana inaweza ikafika mpaka nyuzi joto Celsius 40. Kichwa, unaweza ukasikia kichwa kinauma, kutapika, kuharisha, kukosa nguvu, lakini pia unaweza ukapata vipele, lakini kichwa kuuma pia, lakini unaweza ukapata kutokwa na damu katika sehemu zote, kwenye macho, kwenye masikio, kwenye mdomo, kwenye sehemu za haja kubwa, haja ndogo pia. Lakini baadaye ni ugonjwa ambao kwa kweli unasababisha zaidi ya, tafiti zinaonyesha kwamba zaidi ya asilimia 50 ya watu ambao wanaugua kwa wastani huwa wanakufa. Kwa hiyo ni ugonjwa hatari, hasa pale hatua zisipochukuliwa kwa wakati. Sasa sisi kama mkoa, baada ya kupata taarifa, kwanza tukupata taarifa kutoka Wizara ya Afya Uganda tarehe 20, baada ya kudeclare kutangaza mlipuko pale tarehe 20 mwezi wa 9, tulianza kuchukua hatua na baadaye Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya afya Tanzania Ummy Mwalimu naye alideclare mlipuko wa Ebola kwamba upo kule Uganda na ni watoto hofu kwa maana Tanzania bado hatujapata mgonjwa yoyote. Sasa kitu ambacho tumekuwa tukikifanya kwanza ni eneo la kuhabarisha umma, na hili tumelifanya, tumekuwa tukilifanya, tushukuru, sio mara ya kwanza kufika hapa, lakini kikubwa ni kwamba kuelezea umma kama nilivyosema, namna ugonjwa ni nini, unavyoenezwa, namna ya kujikinga pia. Kwa hili la kuelezea umma tunasema kwamba kama ugonjwa unaenezwa kwa njia aidha ya kuja ya kugusa, kuja kukutana na mnyama kwa mfano. Bahati nzuri Dar es Salaam hatufugi sana, lakini kuna wanyama wa nyumbani, wakati mwingine you never know.
Ndio.
Kwa hiyo kama ugonjwa unaenezwa kwa kuja kukutana na wanyama au mizoga ya wanyama kama sokwe, tumbili, popo, sababu historia ya ugonjwa kule ambako ulianzia 1976 Congo, ilionekana kwamba kuna popo wale ambao wanakula sana matunda. Wale ndio wanaaba, wanaweza kuwa na vile virusi lakini wenyewe wasiugue. Lakini sasa unapokuja binadamu, unapokuja kukutana na popo na wengine inakuwa ni shida kidogo. Lakini tukawapa tahadhari pia kwamba ili upate Ebola lazima ukutane aidha na majimaji ya aina yoyote kutoka aidha kwa mtu ambaye tayari ana dalili za Ebola kama nilizozisema, au kutokana na nguo au sehemu ambayo yule mtu ameshika, kwa mfano nguo zake, magodoro, shuka na kadhalika.
Ndio, ndio.
Tunawaambia ikitokea, sababu inaweza ikatokea hivyo mpaka sasa tuna mgonjwa, ikitokea basi tuepuke kushika zile nguo. Lakini pia Uganda kule kuna changamoto moja ya mazishi. Kule Mubende ilionekana kwamba misiba mingi ambayo ilikuwa inafanyika na kuna tamaduni za kuosha miili. Watu walikuwa wanaosha miili, kwa hiyo wanakutana na maji maji ambayo yanatoka kwenye mwili wa marehemu. Hiyo ni hatari sana. Kwa hiyo tumekuwa tukielimisha hivyo, lakini kikubwa kwa Tanzania tunafanyaje sasa kwa wakati huu ambako ugonjwa haujaingia, ni pamoja na kuhimiza watu wanawe mikono kwa maji tiririka. Kwa hiyo katika maeneo mengi
Kabla hujaendelea, umegusia hapo kuhusiana na swala la mazishi. Kwani mazishi ya mtu ambaye amekufa kwa Ebola yanatakiwa kuwaje?
ndio.
Yanapaswa kuwa namna gani?
Mazishi tunasema mazishi yanatakiwa lazima yawe salama lakini yenye utu. Kuna sehemu tunasema safe and dignified burials. Haya mazishi yanasimamiwa na wataalamu wa afya ambao wamepata mafunzo. Ule mwili kuna namna ya kufanya uwe ni si athari sana kwa watu ambao watashiriki moja kwa moja kwenye mazishi.
Peke yao.
Kwa hiyo utaratibu kama wa kuosha miili tuna discourage. Kwa sababu wenzetu watu, sisi wataalamu wa afya kuna timu nasema timu za utakasaji, decontamination team.
Yes.
Huwa tuna kemikali ambazo tunaitumia za kufanya ule mwili angalau sio kufanya alafu unaugusa ovyo ovyo, hapana. Lakini hata namna ya kuhifadhi kabla hujaenda kuuzika, unahifadhiwa katika mazingira ambayo yanaandaliwa na wataalamu maalum. Lakini hata wale ambao wanazika ni wataalamu maalum na wanakuwa wamejikinga maalum. Kwa hiyo unaepuka ile hali ya kupeleka ugonjwa kwa watu wengine au wale ambao wanashiriki moja kwa moja.
Na ushiriki wa watu, pia amshauri pia ushiriki wa watu moja kwa moja.
Ushiriki wa watu ni jambo muhimu sana, kwa sababu hata kwa maeneo yale ambayo Ebola imetokea, hata unavyo kwa mfano mgonjwa tayari ana hizo dalili, halafu unashirikiana naye kwa mfano kwenye kumkumbatia. Wakati mwingine unaweza kukuta mgonjwa ana dalili hizo anatapika, lakini kwa huruma tu ukaja kumkumbatia ukazoa yale matapishi. Kuna hiyo tamaduni, yawe matapishi ya mtoto ya mtu mzima, haitakiwi kuja kugusana na hayo matapishi. Lakini ushiriki, kwa mfano mgonjwa tayari ana dalili, halafu mnashare vyombo, hatuzungumzii unyanyapaa, lakini haipaswi kabisa kushare chombo kimoja cha chakula kwa mgonjwa ambaye unaona kabisa kwamba ana dalili hizo. Lakini kikubwa ambacho tumekuwa tukiwaambia wananchi ni kwamba endapo wataona ngazi ya kaya kuna mgonjwa ambaye ana dalili hizo, watoe taarifa mapema sana kwa wataalamu wa afya. Wataalamu wetu watakwenda kule. Kuna changamoto ya kusema mwananchi ampeleke mgonjwa kwenye kituo, kwa sababu wakati anampeleka atatumia usafiri. Hapa mjini kuna usafiri wa bodaboda, kuna taxi na kadhalika, kwa hiyo daradara.
Kuna daladala.
Kwa hiyo tunahamasisha sana ili kupunguza ile transmission ya ugonjwa, ni vema wananchi watoe taarifa na wasiwe na taharuki. Si kwamba kila mgonjwa ambaye atakuwa na hizo dalili basi ni Ebola. Wataalamu wa afya wana weledi huo, wanajua muhisiwa wa ugonjwa wa Ebola ni upi, na mgonjwa ambaye angalau amefikia asilimia kubwa ya uwezekano wa kuwa mgonjwa ni upi. Na baadaye tuna vipimo vya maabara ambavyo tutathibitisha kwamba ni ugonjwa huu au la.
Sasa tusaidie hapo daktari, mtu mgonjwa ambaye ndio yupo katika hatua za awali anakuwaje, na yule ambaye yuko katika hatua ambayo ni kubwa sasa anakuwaje?
Sawa, kipindi hiki tunasema kwa sababu zile dalili za awali zinafanana na magonjwa mengine kama malaria, kama nilivyosema. So, kwa mfano wewe mtangazaji unasikia kichwa kinakuuma, homa ni dalili mojawapo, lakini kichwa kinakuuma, uchovu wa mwili, misuli inauma. Kwa zile dalili za awali kuna wengine ambao unaweza ukasema kwa sababu differential diagnosis ni kama ya magonjwa mengine ya malaria, dengue fever na kadhalika.
Yeah.
Lakini hata sore throat wakati mwingine kuwashwa kwenye koo ni sehemu ya dalili pia.
Ndio.
Lakini kuna zile dalili ambazo ukiziona ni dalili ambazo za mgonjwa ambaye kwa kweli yuko kwenye hali mbaya. Kwa mfano hizi dalili ambazo za kutokwa na damu katika kila tundu la mwili wa binadamu, kwenye macho damu inatoka, masikioni, mdomoni, akitapika matapishi ni damu, akijisaidia haja ndogo ni damu, haja kubwa ni damu. Kwa hiyo unakuta kuna wakati nafika sana anapungukiwa damu, anapungukiwa na maji mwilini. Kwa hiyo inapelekea mpaka viungo vya mwili kama figo na kadhalika vinashindwa kufanya kazi. Sasa hizo ni dalili za awali, za mbele zaidi za ugonjwa.
Za mbele zaidi. Sawa sawa kabisa.
Umegusia swala la kupima na vipi kuhusiana na sehemu husika ya kupima, mfano kwa hapa Dar es Salaam?
Ndio. Tuseme tu kwamba tushukuru sana, serikali imewekeza sana kwenye kwanza kwenye hatua hiyo ya utambuzi wa awali. Nitakuja kwenye upimaji kwa maana ya kuthibitisha ugonjwa. Lakini katika utambuzi kuna mafunzo mengi sana yanaendelea kwenye kutambua zile dalili. Ukienda pale airport tunasema ni fomu zile za kufanya ufuatiliaji wa mgonjwa, Traveler Surveillance Form. Ukienda Magufuli bus terminal nako tuna utaratibu huo. Bandarini pale na yale malori ambayo yanaenda kule bandarini kutoka nchi za nje Kuna utaratibu wa kufanya surveillance. Kwa hiyo kuna mafunzo yamefanyika ufuatiliaji wa ugonjwa. Kwa hiyo hatuzungumzii tu kuja kwenye hatua ya kupima, tuanze hatua ya kuzuia ugonjwa usiingie nchini kwa kuchunguza kila ambaye anaingia nchini, kupima joto na vitu vingine. Sasa endapo tutakutana na mgonjwa au suspect muhisiwa ambaye ana dalili zote, kuna namna ya kumtenga na kuchukua sampuli. Na uchukuaji wa sampuli vile ni kwa wataalamu ambao wamefundishwa. Na kinachofanyika ni kwamba tunachukua sampuli, na bahati nzuri karibu maeneo mengi maabara kubwa nyingi tayari zina uwezo huo. Kwa Dar es Salaam bahati nzuri tuna fursa ya uwepo wa maabara kuu, ni hapo jirani tu Mabibo, National Public Health Laboratory, maabara kuu ya taifa. Hapo vipimo vinafanyika na ndani ya muda mfupi unapata majibu. Ndio.
Sasa tunakubaliana kwamba wageni wengi sana wanaingia Dar es Salaam. Ni inaweza kuwa lango la kuingia na kutoka kwa kutumia ndege, maji ama barabara.
Ndio.
Udhibiti wa watu ambao wanaingia katika masuala haya ya tahadhari za Ebola uko vipi katika maeneo mbalimbali kwenye viwanja vya ndege na sehemu zozote zile ambazo watu wanaingilia Dar es Salaam?
Kwa mfano uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, Mwalimu Nyerere Julius Nyerere International Airport, pale kuna kitengo cha afya mipakani. Huyo nao ni mpaka pia. Kwa hiyo kwenye upande wa afya kuna Port Health section na kuna wataalamu afya pale wengi, lakini pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama huwa tunashirikiana pale. Na kinachofanyika tunaangalia zile dalili za awali. Ni kweli kwamba mgonjwa anawezekana akawa na virusi vya Ebola lakini asionyeshe dalili kipindi hiki mpaka kati ya siku 2 mpaka siku 21.
Ndio.
Lakini tunasema yule ambaye tayari ana dalili, kwa sababu yule ndio ambaye anaambukiza. Kama huna dalili ya uambukizi kwenda kwa mtu mwingine. Kwa pale ukienda airport kwa mfano, kuna walk through scanner zile za kupima joto. Sasa with emphasis tunahimiza sana zile ndege ambazo zinatoka Uganda au zimepitia Uganda. Kwa hiyo ukifika pale abiria wote lazima wapimwe joto zao, na hata huku kwenye terminal ile ya zamani ile ya kawaida wageni wote ambao wanaingia nao wanapimwa hali ya joto. Lakini pia wanajazishwa fomu zile za tunasema ni fomu za msafiri. Kule kuna taarifa nyingi sana, ametokea wapi, kama ametokea Uganda ni eneo gani, ni eneo ambalo lina mlipuko sasa hivi au la. Je, alisha kushiriki kwenye shughuli za kijamii ambazo ni hatarishi zaidi kuweza kupata ugonjwa huo. Kwa hiyo kuna maswali mengi sana tunamuuliza. Lakini baada ya hapo pia kuna wataalamu wetu wa afya wanachukua historia pia ya ziada ili kuhakikisha kwamba mtu yote ambaye anaingia Tanzania basi aingizi ugonjwa. Lakini wale wote ambao inakuwa wametokea yale maeneo ambayo tunahisi kwamba kuna mlipuko huwa tunawafuatilia. Kwa hiyo wanapewa elimu na kufuatiliwa kila siku hali zao za kuanza kuonyesha dalili. Kwa mfano hali za joto, huwa tunamuuliza kila siku kwamba leo naendeleaje, joto likoje na kadhalika.
Sawa.
Lakini kama tunapata mtu ambaye amechangamana sasa, huyu tofauti na raia wa kawaida. Raia wa kawaida anakuja, sio kwamba amechangamana na mtu, sio kwamba mtu yote ambaye anatokea Uganda basi ni hatari. Ila kuna yule ambaye katika historia yetu anakuambia alishiriki mazishi kwa mfano.
Ndio.
Huyo tayari sisi tunamuita ni contact. Amechangamana tayari na mgonjwa. Kwa hiyo lazima tumtenge, na tumeandaa kabisa sehemu ya kutenga endapo watatokea. Mpaka sasa hivi hatujawapata, mpaka sasa hivi Dar es Salaam iko salama. Nimetoa tu mfano huo, lakini ukienda bandari seaport kule kuna kituo chetu cha afya, nao pia tumewajengea uwezo waendelee kufanya screening kwa yale marori ambayo aidha yanatoka Uganda au yanapitia Uganda. Magufuli bus terminal ukienda mpaka usiku, mabasi yote ambayo yanatokea Uganda, na sasa hivi mabasi ambayo yanatokea mikoa ile ambayo inapakana na Uganda, mikoa ya Tanzania au Kenya, lakini yametokea Uganda, lazima tufanye hiyo surveillance ya wagonjwa wetu, ya abiria.
Moja kati ya kitu kingine inaelezwa kutoa taarifa mapema pale ambapo mtu anaona dalili hizo. Ni wapi hasa anatoa taarifa hizi?
Aha. Sasa kwa mfano katika ngazi ya bahati nzuri tumewajengea uwezo mpaka wenye viti wa serikali za mitaa tulikuwa nao na tumewapitisha katika zile dalili ambazo tumezisema. Wahudumu wa afya ngazi ya jamii wako kila mtaa. Kwa Dar es Salaam tuna wahudumu wa afya ngazi ya jamii wasiopungua 620. Kwa kila mtaa una mhudumu wa afya ngazi ya jamii, na hao wanatokana na wanajamii wenyewe. Kwa ni rahisi kufikisha taarifa pale kwenye serikali ngazi ya mtaa, kwenye kituo cha karibu. Karibu kila mtaa kuna kituo cha kutolea huduma za afya, iwe ni zahanati, iwe ni kituo cha afya au hospitali. Lakini kuna namba ambayo wanaweza wakapiga 199, 199, 119. Hiyo wanaweza wakapiga na kupata taarifa au kutoa taarifa pia.
Ndio.
Kutoa taarifa kwamba kuna shida hii, na haraka sana kuna rapid response team. Kuna timu yetu ya kushughulikia hizo alert, hizo taarifa ambayo inafanya kazi kwa haraka sana. Kwa hiyo itafika eneo la tukio na kuangalia kwamba je, ni dalili ambazo zinaendana na ugonjwa wa Ebola Au ni magonjwa mengine tu ambayo yanafanana sasa na ugonjwa wa Ebola. Mimi naendelea kuwatoa tu wasiwasi wananchi. Sio kila mgonjwa ambaye tumesema ana hizi dalili basi ni Ebola kama nilivyosema. Kuna wagonjwa wa malaria nao wana dalili kama hizo, sasa zile za awali. Tunachosema ni kwamba mtaalamu wa afya ndio atakuja atasema kwamba hii ni malaria, hii ni typhoid, hii ni muhisiwa wa Ebola.
Sawa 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 sawa.
Kwa hata akipiga namba hiyo hiyo anaweza akampata mtaalamu wa afya.
Ndio. Anaweza akampata, kuna call center yetu sawa.
Sawa sawa. Nilimsikiliza Rais Museveni akilihutubia taifa akasema wanaanza kuwaza kuhusiana na chanjo. Imetokea Ebola Sudan, hawana chanjo exactly ya Ebola Sudan, lakini wana chanjo nyingine ambazo pia nazo ni za Ebola. Na sisi tumeanza kuwa na fikra hizo kwamba itafikia hatua labda mambo yatakavyozidi kuwa magumu zaidi tukaanza kuwaza kuhusu chanjo.
Chanjo hata kwenye mapendekezo ya Shirika la Afya Duniani, ukiangalia njia au mikakati ya kukabiliana na Ebola, chanjo imetajwa. Ila chanjo hizi ambazo zimetajwa ziko kwenye hatua za majaribio. Hata ile Ebola Sudan, nani Ebola Zaire, ile ambayo ilibuka kule DRC Congo, ile nayo ilikuwa na chanjo yake, lakini bado chanjo ilikuwa kwenye majaribio. Hatusemi kwamba chanjo ilikuwa effective.
Ndio.
Ilikuwa effective, ilikuwa ni mzuri kwa anuai ile ambayo ilionekana DRC wakati ule. Sasa ile anuai ile sio kwamba chanjo dhidi ya anuai moja basi equal itakuwa hivyo hivyo, itafanya kazi na virusi vya anuai nyingine. Kwa hiyo tafiti bado zinaendelea, na pale ambako itapatikana chanjo dhidi ya anuai ya Sudani, maanake Shirika la Afya Duniani litatuambia.
Ndio, ndio.
Lakini mpaka sasa hivi hata Uganda mwenyewe bado hajapata chanjo dhidi ya anuai ile ya Sudani.
Sawa sawa. Sawa sawa. Daktari, kwa kumalizia sasa, unajua haya ni magonjwa ambayo yanalipuka, magonjwa ambayo wakati fulani ilitokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, inatulia, baadaye tena inakuja inalipuka tena inatulia.
Ndio.
Hebu kwa utaalamu wako, hebu tupe tuweze kujua tabia za ugonjwa huu ni zipi? Kwa nini muda fulani inaibuka, inatulia, baadaye inakuja kuibuka tena? Nini kinasababisha mazingira kama haya labda?
Niseme tu sio tu ugonjwa wa Ebola peke yake. Tumekuwa kuna magonjwa mengi sana ambayo tumesema inawezekana mengine yalikuwepo huko nyuma, lakini kumepita kipindi kirefu hayajatokea, yametokea tena. Tunasema re-emerging diseases. Lakini kuna mengine ni tunaona kama mapya kabisa yanatokea kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Sasa kuna tabia nyingi za mabadiliko ya tabia nchi, hiyo nayo inachangia sana.
Ndio.
Na ndio mara tunaona viongozi wetu wa kimataifa wakizungumzia mambo ya uhifadhi wa mazingira na kadhalika. Lakini kuna wanyama au ndege bado wanahifadhi vile vidudu. Wapo na hao hawaugui. Kwa mfano tumesema wale popo popo wa matunda kule porini. Wale wanaweza kuwa na vile virusi lakini hawaendelei.
Ndio, ndio.
Sasa wale wawindaji kwa mfano wakienda kule porini wanakuta kuna tunda ambalo nusu limeliwa na popo, akalila nalo, nao ni hatari pia. Au akala popo.
Ndio.
Au popo kukawa na interaction kati ya popo na wanyama wengine kama sokwe na kadhalika. Kwa hiyo kuna vitabia ambazo ni za, tuseme sio mzuri sana, za binadamu kuja kula vitu ambavyo wakati hata nyama mbichi.
Ndio.
Kwa hiyo inategemea sasa na mazingira wakati huo, mabadiliko ya tabia nchi, lakini lifestyle pia imekuwa ni shida sana. Kuna maeneo kwa mfano hii ya COVID-19 kule Wuhan ilihusisha na popo pia. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hatuna utamaduni wa kuvila, lakini tunaingia na vila, tunacheza na wanyama, changamoto kidogo.
Sasa. Kwa hiyo pia tuangalie vitu tunavyokula, vitu tunavyochangamana navyo na vitu.
Kabisa kabisa. Lakini kwa setup yetu nimalizie ni kwamba kwa Watanzania sasa, hakikisha kwamba tu kila wakati unanawa mikono na maji tiririka au unatumia sanitizer. Usiamini kwamba niko kwenye daradara, usije ukaamini kwamba niko salama sehemu yoyote.
Kabisa.
Unavyojikinga dhidi ya Ebola, basi unajikinga pia na magonjwa mengine kama kipindupindu, COVID-19 na kadhalika. Ndio.
Nakushukuru sana daktari, asante sana na nawatakia kazi njema, lakini pia madaktari wako pia muhimu pia.
Asante sana. Ni kweli kabisa.
Tunawaombea pia muendelee kuwa salama, sababu nyie ndio tunawategemea.
Amen. Sawa, asante sana. Asante sana.